Tumwache wazi mithili ya mtu ambaye anaagwa. Cheda, Jeba, mnatakiwa msimame mlangoni hapo. Haruhusiwi kuingia mtu yoyote humu ndani hata kama ni shemeji. Na huu mchongo tunaujua sisi tu ambao tupo humu ndani. Mama hatakiwi kujua, shemeji hatakiwi kujua, wala dada. Tumeelewana?
Sasa imeisha hiyo. Ondoa shaka. Mimi ni kijana mdogo na mwenye akili nyingi. Tutahakikisha hatuingia mtu wote humu ndani.
Swala letu lazima liende vile vile kama tulivyopanga. Kwa hiyo limeisha ile.
Sasa
Okay, sawa.
sasa.
Na ndugu zangu, tunatakiwa kupanga mipango sahihi kwa ajili ya kuendesha msiba.
Uko sahihi. Lakini kuna jambo namba moja na la msingi sana. Inatakiwa tutambue ni nani kati yetu atakayemrithi shemeji. Na kwa tamaduni ya mila zetu, mimi ndiye mkubwa. Kwa hapo hakuna pingamizi, mimi ndo nitakayemrithi shemeji.
Hiyo mipango ya nani atamlisi ni baadaye. Kuna mipango mingi sana ya kupanga sasa hivi. Inawezekanaje tutamzike ikiwa wazazi wako mbali na hapa?
Unajua Solo, wewe ni mdogo wangu. Na toka umeanza kwenda gym kutengeneza hilo bodi lako minyama minyama hiyo, umekuwa ukinidharau sana. Kwa maana nilichokiongea mimi hakina maana. Au una mpango wa kunipindua ili wewe umrithi shemeji?
Hilo swala la nani atamlisi watakuja kuamua wazazi. Kwa sasa hivi inabidi tukaendelee na swala la kuhusiana na msiba.
Sawa. Kwa tamaduni ya dini zetu, marehemu tutamzika saa 10 jioni. Titi, nimekuja hapa nataka tuzungumze.
Karibu Zulu.
Nina mazungumzo nyeti sana. Nilikuwa naomba ndugu zako watupishe.
Najua unachotaka kukisema. Na hawa ni ndugu zangu wana haki ya kusikiliza.
Pete ameshafariki sasa. Nafikiri ni muda sahihi wa hilo kutambua mimi ni babake mzazi na sio kama babake mkubwa.
Zulu, sahau kuhusu hilo. Na kama unadhani mdogo wako amekufa ili jumilikishe mtoto, hilo alipo. Mimi ndiye ninayefahamu baba mzazi wa mwanangu hilo na sio mtu mwingine.
Usipoenda kusema ukweli sasa hivi, basi nitaenda kuliandika pale mbele ya hadhara udhalilike.
Huna cha kunizalilisha. Na utakuwa mwanaume wa ajabu kutangaza kuwa ulimsaliti ndugu yako wa damu.
Zulu, siku zote ulikuwa wapi? Leo mwanaume mwenzio kafa na unakuja kumdai mtoto? Kama wewe ni kidume kweli na yeye ni damu yako, si ungekuja kudai wakati alipokuwa hai?
Muone sura imekushuka, mwanaume hauna hata haya. Kama hauna uchungu na ndugu yako, sisi tuna uchungu na huo msiba, sawa?
Toka!
Unazijua akili zangu vizuri.
Nazijua taratibu za familia yetu. Huwa tuna tabia ya kurithiana. Hivyo najua lazima mpira utarudi kwa kipa.
Toka!
Oya Pete. Ah, ndugu yangu, tunafanyaje ikiwa Zulu amekomaa, mandhari wewe umekufa, yeye ndiye anayemlisi shemeji Titi?
Achana naye, huyo ni mpumbavu mmoja tu, asikuumize kichwa.
Okay, kuna jambo jingine. Polisi wamenipa taarifa kuwa wanakuja kuhudhuria mazishi yako.
Huu msiba inabidi uwe wa kimila. Hakuna jeneza wala sanduku, hakuna Mkristu wala Muislamu, na ikituini hata baba na mama wasihusike.
Okay, sawa, hakuna shida. Wewe endelea kufa hapo chini.
Kudadadeki, huu mchezo ni wa kishetani. Pia usisahau kuwa makini, lakini kingine, kuwa makini nao madogo, asiongezeke mtu yoyote kujua huu mchongo.
Kuwa na amani, hakuna shida kabisa.
Gotcha.
Kwani dada imekuwaje mpaka shemeji anakuja kumdai mtoto?
Anachokisema Zulu ni kweli. Hilo ni mtoto wa Zulu. Najua nimekosea sana kwa kuficha ukweli kwa muda mrefu. Lakini leo sina budi, lazima nifichue kila kitu. Nilimshawishi Zulu nikutane naye kimwili ili nipate mimba, kwa sababu ndoa yangu ilikuwa matatani, tulikuwa hatupati mtoto, na nikaona nikifanya hivi itakuwa ni sawa, kwa sababu Pete na Zulu ni damu moja. Najua nimekosea sana na najutia nilichokifanya, lakini leo Zulu ameamua aweke kila kitu wazi. Ukweli ndio huo.
Unajua umefanya kosa kubwa sana, yaani tena sana. Ila sawa, itabaki kuwa siri, na usikae kuwaza, kufikiria kumpatia Zuu huyu mtoto.
Sawa.
Ila shoga yangu hapo umejichanganya. Yaani umejichanganya kabisa. Ila tufanye kama yameisha. Ibaki kuwa siri.
Kaka, unajua sielewi. Hivi unaweza kuniambia kinachoendelea kwenye huu msiba?
Okay, sawa, acha nikwambie ukweli mdogo wangu. Huu msiba ni msiba wa kutengeneza, sio msiba wa ukweli kabisa. Na ndugu yetu Pete ni mzima.
Nini? Hapo hapo. Msiba alafu hajafa. Nini unamaanisha?
Yes, hujasikia vibaya. Unajua huyu ndugu yetu ana shughuli zake za wizi. Jana kuna sehemu alienda kupiga tukio, na baada ya kupiga tukio wakawa wameshtukiwa na walikimbizwa sana. Aliyekuwa naye alikamatwa na alipigwa na kufa hapo hapo, lakini yeye alinusurika chupu chupu. Kwa baada ya hapo aliamua kujizushia kifo. Ikaonekana kwamba yeye ndiye aliyepigwa mpaka kufa ili kupoteza ushahidi na askari waache kumfuatilia. Kwa hiyo ndugu yetu Pete ni mzima, na hichi kitu hakuna mtu anayejua, sio mama, sio shemeji. Kwa hiyo naomba hichi kitu asijue mtu mwingine yoyote. Wewe ndo uwe mtu wa mwisho kulifahamu hili jambo. Umenielewa?
Sawa kaka. Mimi nitakaa nacho. Ila
Okay. Take care.
Kwa heri ndugu yangu, nimezoea kukuona, lakini kuanzia leo sitokuona tena. Nimezoea kuongea na wewe, lakini leo naongea peke yangu. Hakika inaniuma sana. Umeniachia wazazi na wadogo wetu pia. I hope kila kitu kitakuwa sawa, lakini pia umemwacha mkeo Jiji, na kwa tamaduni ya mila zetu mkeo nitamrithi. Lakini kuna jambo jingine ambalo unapaswa ulifahamu, ni kuhusu mtoto. Afu wewe Solo vipi? Wewe mbona unapenda kunipanda panda kichwani? Hivi unajua kama mimi ni kakako? Mwacha ujue ukweli kuhusu mtoto. Ni damu yangu mimi na sio damu yake yeye.
Tutoke nje.
Zulu kasema kwamba ile sio damu yangu. Nini kinaendelea?
Nasikia hili swala limemchanganya sana. Manzari yeye anaamini umekufa kweli. Kwa anakuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki, analopoka lopoka tu. Si unajua damu ni nzito kuliko maji.
No! Nahisi kuna jambo linaendelea. Kuna siri ambayo mimi sijui.
Da, naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Hili swala tunalolifanya ni swala kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba utulie kwanza. Baada ya hapo ndo tutajua mshikaki na finyango nini ni nini. Rest in peace.
Ee Mungu, mume wangu kipenzi amekufa. Naona sina sababu ya mimi kuendelea kuishi. Ni bora nife nizikwe pamoja na mume wangu. Kinachoniuma zaidi kuona siri yangu imevuja, na natambua nimetembea na ndugu yake wa damu, na ninajua mtoto sio mume wangu, ni mtoto wa Zulu. Ni bora nife niepuke hii aibu.
Ulisema nikurumie, penzi nikupe, niko mwenyewe, ukaniomba tuendelee, mimi na wewe tusiachane, nikanasa kwenye mtego wako na nikajiona mvuvi kumbe chambo. Ona sasa natapatapa, nimekwama, zile raha zimegeuka karaha, natetema. Umenipo, umenipo, umenipo wewe. Oh, oh, oh. Tazama fedheha imenikumba,
Dada.
tazama kifo kimeniandama.
Dada. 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 Dada.
Nini tena? Mbona mnatuchanganya?
Shemeji.
Dada.
Mwacheni hospitalini.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.